Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba mzima na ubuheri wa afya.
Naam, karibu katika taarifa zetu za Nipashe siku hii ya Jumapili, na hizi ndio baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
Emurua Dikirr omboleza kifo cha mbunge Johana Ng'eno, miili ya waathiriwa ikifikishwa Nairobi.
Tukachimbia kukuja kuangalia. So vile tulichimbia tukakuta ndege alianguka, alipiga chini pale, akakuja akakonga miti.
Yaliyojiri wakati wa ajali, wachunguzi wakidadisi hali mbaya anga kwa sababu ya ajali Nandi.
Nikaambia jamaa bodaboda, ai hii nini flight imenipita. Akaniambia hakuna shida, pengine kuna sababu.
Tulivyoepuka kuwa kwenye ndege iliyoanguka na Ng'eno, simulizi za waliokuwepo na mbunge kabla ya ajali. Na serikali yatoa tahadhari kwa Wakenya Mashariki ya Kati kufuatia makombora yaliyomuua kiongozi wa Iran.
Naam, karibu mtazamaji mwenzetu Nuyula Nzale ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, mamia ya wakazi wa eneo bunge la Emurua Dikirr pamoja na viongozi mbalimbali wameendelea kufika nyumbani kwa marehemu mbunge wao Johana Ng'eno kuifariji familia yake.
Naam, simanzi ilitanda kwa waliofika kuifariji familia huku wengine wakisema kifo cha Ng'eno kimewapata kwa mshtuko mkubwa.
Na Crispin Otieno amekuwa Emurua Dikirr hii leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo bunge la Emurua Dikirr usiku wa kuamkia Jumapili baada ya mbunge wa hapa Johana Ng'eno kuthibitishwa kuaga dunia kwenye ajali ya ndege iliyotokea eneo la Mosop, kaunti ya Nandi. Wakazi walifika katika boma la marehemu kuthibitisha iwapo ni kweli mbunge wao alikuwa amewaacha. Wanakijiji kutoka maeneo tofauti ya eneo bunge hili wakiomboleza nyumbani kwake kijijini Mogondo.
Tulistuka sana, hatukulala, tulipiga nduru usiku, tulikuwa hii town tukilala kwa lami tukipiga nduru.
Sijui nitadelete aje namba yake, sijui nitakuwa nini. Amenisomesha tangu form 1 up to form 4. I don't know, I don't know, I don't know. May his soul rest in peace.
Nyuso zao zikidhihirisha pigo waliopata kufuatia kuangamia kwa mbunge wao na watu wengine watano waliokuwemo katika ndege hiyo. Alfred Ng'eno ni mmoja kati ya wandani wa mbunge huyo, alisoma naye katika shule ya msingi ya Mogondo na anaelezea sifa za mwenda zake na bidii yake.
Ikaenda 3 times bila break. So in fact tulishukuru kiongozi uongozi yake. Mashule tumepata ya kutosha. So we love him. Tunapenda. Hata saa hii vile ameenda, mshangao kubwa kwetu.
Aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto ni miongoni mwa viongozi waliofika katika boma lake marehemu Johana Ng'eno.
I sincerely want to pass my condolences. Pray to God that his soul may rest in eternal peace. And at this juncture, I also want to appeal to Emurua Dikirr residents. I know you've been hit very hard.
Kwa wenyeji, kifo chake Johana Ng'eno sio pigo tu kwa familia yake, bali kwa jamii ya Emurua Dikirr kwa jumla. Wenyeji wanasema kwamba kiongozi huyo siku zote atakumbukwa kwa ushujaa wake na vilevile kutetea haki za wanyonge. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Mogondor, Emurua Dikirr, Kaunti ya Narok.
Na mtazamaji, na uchunguzi wa ajali ya ndege iliyowaua watu sita akiwemo mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno umeanza rasmi huku wachunguzi leo wakifika eneo la tukio.
Na wataalamu na wachunguzi wa ajali za ndege wamekusanya vifaa na mabaki ya ndege kutoka eneo la tukio.
Namna kama Emil Chebet anavyoarifu, walioshuhudia wameripoti namna ndege hiyo ilitua kwa muda karibu na eneo la tukio kabla ya kuanguka dakika chache baadaye.
Wachunguzi wanapitia mabaki ya ndege iliyoanguka Mosop, kaunti ya Nandi, wakirekodi kwa makini kila kipande kilichobakia kufuatia ajali ya hapo jana. Maafisa hawa wako makini kubaini chanzo cha ajali hiyo iliyowaua watu sita akiwemo mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Kaimu mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa ajali za ndege Frederick Abunge amesema sehemu muhimu tayari zimehifadhiwa na zitasaidia kubaini kilichosababisha ndege hiyo ya kampuni ya Youth Aviation kuanguka.
The components that the investigators have picked from this scene of accident, some of them will be ferried outside the country, particularly to the state of manufacturer and the state of design of the aircraft as required by the protocols of the convention to which Kenya, our country, is a signatory to.
We expect the team to do an investigation and give us a report in the next 30 days, a preliminary report of exactly what happened. And what we want to ask the public, to ask our leaders and everybody, it's not to speculate.
Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo amesema kuwa uchunguzi wa kwanza umeonyesha kuwa hali mbaya ya anga kutokana na mvua nyingi inayoonyesha kuwa ilichangia ajali hiyo, akiwataka Wakenya kusubiri uchunguzi kamili.
The team that from the ministry as well as the other security organs are doing what they need to do just to get to the bottom of what really happened. Of course, there is already initial report that was filed yesterday.
Kulingana na wale walioshuhudia ajali hiyo huko Mosop, ndege hiyo ilitua eneo hilo kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha na kupaa tena baada ya dakika kama 20. Hata hivyo, safari yake haikuchukua hata dakika 5 kabla ya kuanguka.
Mist ilikuwa kubwa, so tukasikia hiyo ndege inakuja, kumbe ilikuwa inatafuta emergency landing. Sasa ikatafuta ikatafuta mpaka ikapata hapo juu forest fulani hapo.
Ndege alianguka, alipiga chini pale, akakuja akakonga miti, akatupa watu wawili hapa, akatupa wawili hapo, akatupa wawili mbele huko.
Viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wameitaka serikali kukamilisha uchunguzi wao haraka iwezekanavyo na kuweka hadharani chanzo cha ajali hiyo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, maiti ya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno na watu wengine watano waliofariki kwenye ajali ya helikopta huko Mosop, kaunti ya Nandi imehamishwa hadi makafani ya Lee hapa jijini Nairobi.
Na awali miili ya waathiriwa ilikuwa imepelekwa katika makafani ya hospitali ya Moi Eldoret saa chache baada ya ajali hiyo iliyotokea Jumamosi jioni.
Na familia, marafiki na viongozi wa kisiasa walioongozwa na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na mwenzake wa usafiri David Chirchir walifika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kupokea miili hiyo kabla ya msafara wa kuelekea makafani ya Lee.
Huzuni na majonzi katika makafani ya Lee, Nairobi. Miili ya waathiriwa sita wa ajali ya helikopta akiwemo mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, wafanyikazi wake Robert Kipkoech Keter, Amos Kimwetich Rotich, Nicholas Koskei, Wycliffe Kiprotich Rono na rubani kanali mstaafu George Were ikifikishwa hapa.
Jioni hii tumefika hapa Lee Funeral Home kutoka Eldoret ambapo tumefikisha the six bodies ya Mheshimiwa Johana Ng'eno, pilot na wasaidizi wake wanne. Bado tunatoa condolences to the families, to the people of Kenya, to the Parliament of Kenya.
Tangu asubuhi tumekuwa tukipanga ili hizi miili ama hizi bodies zifikishwe hapa. Tumefikisha na tunataka tu kuambia wananchi wetu wa Kenya ya kwamba yale yamefanyika yamefanyika.
Familia, marafiki pamoja na wabunge wakikusanyika hapa kwa huzuni mwingi, miili ya waathiriwa ikitolewa na kuwasilishwa katika makafani ya Lee.
Kwanza kabisa, our bodies are in very bad shape. Hatutafanya viewing. Tunataka kuona ya kwamba kesho they'll work on them.
Awali miili ya waathiriwa ilipokewa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 11 jioni baada ya kusafirishwa kutoka makafani ya hospitali ya Moi Eldoret, ambapo ilihifadhiwa saa chache baada ya ajali hiyo ya Jumamosi jioni.
We knew the honorable member personally. I knew past three of the members in a personal way. The Honorable Johana Ng'eno, the pilot George Were and Carlos.
We have just received the bodies like I indicated, and very unfortunate indeed, and we really wish to condole with the families, the members of parliament, and wish to assure you as the ministry will work to establish what exactly happened before the fateful crash.
Serikali imesema uchunguzi wa ajali hiyo imeanzishwa huku ripoti za awali zikitarajiwa baada ya siku 30. Hata hivyo, viongozi wameonya dhidi ya kuingiza siasa katika tukio hili la kusikitisha.
Kama kuna mtu ambaye ako close na Mheshimiwa Johana Ng'eno, labda mimi ni mmoja yao, sababu I'm the brother in law na namjua yeye sana, tumefanya kazi pamoja. So nataka tu kutoa uonyo ama kuwaomba kwa ndugu zetu, kuna njia mingi ya kutafuta kura, lakini kutafuta kura kwa kifo sidhani kama ni desturi yetu ya Kiafrika ama desturi ya Wakenya.
Ni tukio la kusikitisha na ambalo limetikisa taifa likipelekea kupotea kwa maisha ya mbunge, waajiriwa wake pamoja na rubani. Saa 25 baada ya tukio hilo, miili yao imehifadhiwa katika makafani ya Lee, huku familia, marafiki na taifa kwa jumla likikabiliana na pigo la tukio hilo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, na hayo yakijiri, majonzi yameendelea kugubika familia za waathiriwa wa ajali ya ndege hapo jana iliyowaua watu sita eneo la Mosop, kaunti ya Nandi.
Na mojawapo ya familia hizi ni ile ya rubani wa ndege iliyoanguka George Were.
Na aidha, katika kaunti ya Bomet, familia aliyekuwa mpiga picha wa mbunge Johana Ng'eno, Nicholas Kiplangat Kosgei, imeanza mipango ya mazishi huku ikiomboleza mtu aliyemtaja kuwa tegemeo kubwa kwao.
Na Safina Chengo na taarifa hii kwa kina.
Familia ya George Were aliyekuwa rubani wa ndege hiyo ikizidiwa na huzuni kutokana na kifo chake cha ghafla. Kanali mstaafu George Were mwenye umri wa miaka 65 alikuwa rubani mwenye tajriba ya juu aliyeienzi kazi yake. Alitarajiwa kustaafu mwezi Septemba mwaka huu. Kifo chake cha ghafla ni pigo kubwa kwa familia hii, hususan kwa mkewe na wanawe. Katika kijiji cha Kipkebe, kaunti ya Bomet, machozi hapa pia yanatiririka. Boma la mzee Philip Kosgei, babake Nicholas Kiplangat Kosgei aliyekuwa mpiga picha wa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, maandalizi ya mazishi yameanza. Babake anasema aliwasiliana naye mara ya mwisho Ijumaa.
Nikampatia through SMS account number ya shule, admission number ya huyu mtoto ako form 4. Aya, the following morning ilikuwa Saturday, nikajaribu kupigia simu kumwambia umelipa ama utalipa leo, kwa sababu mimi nilikuwa nataka slip. Kila mara nikipigia simu ananipatia SMS. Sasa hiyo Jumamosi asubuhi sikupata SMS.
Babake anasema alipokea habari kuhusu hatma ya ndege aliyokuwa akisafiria mwanawe kupitia kwa mitandao ya kijamii.
Akaniambia kuna post imekuwa posted, kuna ndege imecrash upande ya Eldoret. Hapo sasa tukastuka, tukakusanyika na mama na familia, tukajaribu. Huyu kijana wangu anajaribu kuangalia kwa online, hayuko online. Mimi nikaingia kwa WhatsApp kujaribu kutuma, mimi na inaenda inaweka tick, lakini sio ile ya kawaida. Sasa nikaanza sasa kustuka kidogo, mama pia akastuka.
Kosgei alisomea wanahabari katika chuo kikuu cha Maseno na alifanya kazi katika vituo kadhaa vya habari humo nchini kabla ya kujiunga na idara ya mawasiliano ya serikali ya kaunti ya Bomet na kisha akawa mmoja wa wapiga picha wa marehemu Ng'eno. Familia yake inasema kifo kimewapokonya tegemeo lao.
Mimi nilikuwa naongoja yeye kwa sababu aliamua mwaka huu kusomesha huyu msichana. Alisema usiendelee kusomesha, nitasomesha, lakini shamba nitakuja nunulia wewe.
Miili ya walioangamia imefikishwa katika makafani ya Lee hapa jijini Nairobi, maandalizi ya mazishi yakiendelea. Safina Chengoma, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, si rahisi wala haitokuwa rahisi. Na alikosa kuabiri ndege iliyokuwa imewabeba watu sita waliofariki kwenye ajali ya ndege ya Nandi baada ya kuchelewa kufika.
Na GK Kechwa alitarajiwa kusafiri ila akaachwa baada ya pikipiki iliyokuwa ikimpeleka kwenye angatua kupata hitilafu.
Na kama Laura Otieno anavyoarifu, Kipchirchir Mosonik naye pia anaelezea namna alikosa kuabiri ndege hiyo kwa kuwa ilikuwa imejaa.
Nyumbani kwa mbunge Johana Ng'eno, GK Kechwa anaungana na jamaa na marafiki katika maombolezi. Kechwa mwenye umri wa miaka 36 alikuwa akifanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na Ng'eno. Kulingana naye, aliponea kifo Jumamosi kwani alipaswa kuandamana na marehemu Ng'eno kama ilivyokuwa desturi wakati wa kazi.
I tried getting him in the morning but sikumpata kwa simu. Ile time nimpata ananiambia chopa imefika nyumbani. Akaniambia what you do, kimbia Mararianda. Tukapata slow puncture. Kuna kufika just like a kilometer ndio chopa inatoka. Alifika kama anaenda because he was in a hurry. Nikaambia jamaa boda boda, ai ai ai, hii nini flight imenipita.
We delivered kwa mheshimiwa.
Jijini Eldoret, Kipchirchir Mosonik pia anasimulia jinsi aliponea chupuchupu. Safari ya kurejea Eldoret ilitibuka baada ya ndege hiyo kujaa. Mosonik ambaye alisafiri na ndege hiyo kuenda Mount Elgon anasimulia jinsi rubani alitatizika wakati wa safari hiyo.
There was a time tu kulikuwa na weather imechange, I guess Kitale mahali hapo ikaanza kunyesha, so haikuwa visible vizuri, but akachange the route tukafika venue, so we landed vizuri. So after tumeland akatuambia nataka mwambie mwesha tutoke, si tukaenda na gari.
Wanaume hawa wawili sasa wakisalia na kumbukumbu sio tu ya jinsi walivyonusurika bali pia walivyompoteza mwendani wao wa karibu.
And God gave me a second chance to live because I would have been there. If you see most of his videos, actually people think I'm his personal assistant, which I'm not, because I work at the county government, but most of the time you'll tag me along his journeys.
Saa zingine unakaa ni kama ajenda, anaweza kuwa bado ako hai. Nilipoona mwili jioni jana, I felt like ningeweza muamsha, ningeweza muongelesha tu anisikize tu for one last moment, aniamke tu.
Ng'eno alikuwa ameambatana na baadhi ya wafanyakazi wake wakati wa ajali hiyo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji atakumbukwa kama kiongozi shupavu ambaye hakuwa muoga alipopigania maslahi ya waliodhulumiwa.
Na marehemu Johana Ng'eno kwa mara kadhaa alijipata kwenye makumbo na maafisa wa usalama, hasa wakati wa kufurushwa kwa maskota kwenye ardhi walizoishi.
Nimrod Tabu anaangazia tawasifu ya kiongozi anayekumbukwa na wakazi wa Emurua Dikirr kama shujaa na mkarimu.
Ng'eno alizaliwa mwaka 1972 kutoka kwa familia ambayo ilikabiliwa na ugumu wa maisha. Mwaka wa 1994 familia yake ilipoteza kila kitu kufuatia kiangazi. Familia yake ilihamia eneo la Molo ambapo ililazimika kutembea kilomita 50 kila siku akiandamana na punda waliobeba makaa na mahindi kuuzia wateja. Licha ya changamoto hizo, alifanya mtihani wa KCPE katika shule ya Mugondo na kisha kujiunga na shule ya upili ya Maseno. Baadaye alifuzu na shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Kiev nchini Ukraine.
Hii nilisema hii lazima nitaenda because sometimes sitaki watu wafikirie mimi natakanga shortcuts. Nikasema hii tutaenda na tumeenda.
Alijitosa katika siasa kuanzia mwaka 2007 akimezea mate kiti cha ubunge cha Kilgoris, lakini aliambulia patupu. Mwaka wa 2013 aliwania kiti cha ubunge cha Emurua Dikirr kwa mara ya kwanza na kushinda uchaguzi huo mwaka 2017 na 2022.
Sisi hapa Narok County hatuungani na watu ambao wameiba mali ya Narok County, hatuungani.
Ng'eno amekuwa mwanasiasa shupavu ambaye amejipata mashakani kwenye mkono wa sheria akitetea haki za wakazi wa eneo lake. Katika bunge na hata mashinani amekuwa na michango tele ya maendeleo kama vile kuimarisha muundo msingi na ufadhili wa elimu.
A lot of money that is being lost. We must be prudent as members.
Ng'eno alitawazwa kuwa mzee na msemaji wa jamii ya Kipsigis.
Mbali na kuwa mkakamavu katika eneo lake, pia alihakikisha Wakenya wanaohangaishwa sehemu nyingine za nchi wanapata haki.
Wewe, why are you killing people?
Mwaka 2025 katika eneo la Angata Barikoi, Ng'eno alisimama kidete na wananchi kupinga njama ya uvamizi wa shamba lao, ghadhabu yake ikishuhudiwa mbele ya umma alipokabiliana na maafisa wa usalama.
Nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County Commissioner was not aware of any operation here. County Commandant was not aware of any operation here.
Katika jamii ya Kalenjin, Ng'eno atakumbukwa kuwa mmoja wa viongozi shupavu ambao hawakusita kusimama imara na kukabiliana na yeyote aliyewanyima wanyonge haki.
Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed?
Ameombolezwa na viongozi wengi humu nchini pamoja na Wakenya kama kiongozi ambaye alikuwa na ujasiri na ambaye aliwapa wengi motisha kuongoza. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.
Naam, tunasema ni pole kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Na mtazamaji, Wizara ya Mashauri ya Kigeni sasa imetoa tahadhari kwa Wakenya walio mataifa ya Mashariki ya Kati yanayokumbwa na msukosuko kufuatia mashambulizi ya Iran.
Na Waziri Musalia Mudavadi akiwataka Wakenya kufika kwenye ofisi za ubalozi wa Kenya mataifa hayo ili kujisajili.
Na kama Ode Francis anavyoarifu ni kwamba safari za ndege za kuingia mataifa ya Kiarabu kama himaya miliki za Kiarabu, Qatar, Bahrain na hata Saudi Arabia zimetatizwa.
Ni msukosuko uliotikisa mataifa kadhaa ya Mashariki ya Kati baada ya Iran kujibu mashambulizi ya Marekani na Israel nchini Iran yaliyosababisha kuuawa kwa kiongozi wa dini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Mauaji yaliyosababisha mihemko na maandamano na hata kutatiza shughuli katika himaya ya miliki za Kiarabu, mataifa ya Qatar, Bahrain, Jordan, Iraq, Saudi Arabia na Kuwait ambazo zimefunga anga zake. Ni hali iliyowapata katikati baadhi ya raia wa mataifa haya.
Ilikuwa around 9, so that is when I was taking my meal in a certain hotel. So thereafter, my phone started hanging. When I looked at it, there were certain alerts from our MOH, is it MOH or what? MOI.
Okay.
Yeah. Yeah, they were alerting us about the security and how we can move to security places because the missiles were starting to come.
Ni hali kama hii ambayo sasa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni nchini imetoa tahadhari. Kwenye taarifa yake, Waziri Musalia Mudavadi anasema takriban Wakenya 400,000 wako katika mataifa haya ya Mashariki ya Kati. Nikinukuu taarifa, Wakenya wametakiwa kuepuka maeneo yaliyo hatari na kufuata maelekeo ya maeneo yao ya utawala.
Nilikuwa mbali, haikuguza mtu yeyote, but at least 4 people were killed.
Taarifa hii ikiwataka Wakenya wanaoishi mataifa haya kujisajili katika balozi zao na kuishi kwa tahadhari kufuatia hatihati ya mgogoro huu unaohusisha Marekani, Israel na Iran. Waraka huu uliotumwa kwa wawakilishi wa ofisi mbalimbali za ubalozi wa Mashariki ya Kati pia ikitoa hakikisho kuwa inafuatilia kwa karibu hali na inaendelea kuwapa mwongozo wa Kenya.
What of the Kenyan government?
I haven't heard from any of my Kenyan government. I don't know their plans, but I haven't.
Mgogoro huu umesababisha mashirika ya ndege duniani kuahirisha safari zake za ndege au hata kubadilisha njia za safari kutoka eneo hilo. Hapa nchini Kenya, shirika la ndege la Kenya Airways lilisitisha safari zake kuelekea Dubai na Sharjah. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo yake Ode Francis, tukachukua mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuwa na taarifa nyingi, lakini kwenye jumbe zimejaa tu risala za rambirambi kwa familia ya wale watu sita waliopoteza maisha yao kupitia ajali ya ndege.
Naam, karibu tena mtazamaji. Viongozi wa upinzani sasa wanataka uchunguzi wa kina kwa ajali ya ndege iliyosababisha vifo vya watu sita katika kaunti ya Nandi hapo jana, akiwemo mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno.
Na viongozi hao walihudhuria ibada katika kanisa la AIPCA Shamata, kaunti ya Nyandarua. Aidha, wametaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kujiuzulu kwa kile walichokitaja ni utepetevu katika utendakazi wake.
Walisema haya kabla ya kufanya mikutano na wakazi wa kaunti za Nyandarua na Nyeri walikowarai Wakenya kuwaunga mkono kumtimua Rais Ruto mamlakani.
Ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo darasha. Up to now nobody knows what happened. We lost our CDF, Chief of Defense Forces, the late General Ogolla, fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened.
That there be a proper inquest into the accident ya helicopter imefanyika Nandi that costed the life of a great legislator and a very fiery politician ambaye alikuwa anapigania watu wake.
We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash.
Na mtazamaji, kwingineko, Rais William Ruto amesema kwamba atatumia utendakazi wake katika sekta mbalimbali kama sababu ya kuwarai Wakenya kumpigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Na akihutubia wakazi wa Kikuyu kaunti ya Kiambu baada ya kukagua nyumba za serikali, Rais Ruto alipuuzilia mbali madai ya upinzani kuwa bado hajatimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni zake za mwaka 2022.
Commitment, church, state
and Commander in Chief.
Ndio hata nawaambia wale wanajaribu kushindana na sisi, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni fitina, wacheni mambo ya upuzi. Tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango. Hawa Wakenya ni watu wenye akili, wanajua nani yako na mpango, nani hana mpango, nani yako na sera, nani hana sera.
Hapa Kikuyu utenda kazi wa barabara kupitia serikali yako ndio Singapore imeanzia.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha taarifa zetu.